Mwenyezi Mungu anajisifu mwenyewe kwanza. So, wala qad arsalna, na kweli hakika tulimtuma Musa. Hakujituma mwenyewe. Nabii Musa alitumwa na Mwenyezi Mungu kupeleka ujumbe kwa Firauni na watu wake kwa upande mmoja, na wana wa Israeli kwa upande wa pili. Kazi ya Nabii Musa ilikuwa ngumu kweli kweli. Ngumu kwa sababu Firauni anajitapa, anajiita Mungu, ana nguvu za mamlaka, ana jeshi, anafanya mambo ya kimaendeleo yanakuwa, lakini kwa ubaguzi. Maendeleo makubwa yapo, lakini ya ubaguzi. Watu wake wale ukoo wa Firauni wakifa wanazikwa kwenye mapiramidi. Lile kaburi lake linajengewa nundu hivi, limekaa katika pembe tatu refu, mkenda nyote mnalitizama kwa hivi kwa matofali, afu ndani mna mlango ndo anazikwa mtu wake. Kaburi tu. Mpaka leo piramidi zile parafujo zinaitwa, zilizoko Misri, zinaingiza fedha kubwa sana watalii wanapokwenda kutembelea kuangalia mambo yaliyofanyika katika kuzika ukoo wa Firauni tu. Sio kwamba watu wote walikuwa wakizikwa katika staili ile, ukoo wake tu. Wakati dunia wakati huo ilikuwa haijajenga majengo yale ya kuishi watu, sikwambii kuzikia, kuishi watu ilikuwa sehemu kubwa dunia bado hawajafikia kujenga nyumba namna ile. Yeye alikuwa anafanya kaburi tu. Kwa hivyo kulikuwa na maendeleo makubwa, lakini maendeleo haya yalikuwa ni maendeleo ya kibaguzi, maendeleo ya tabaka moja tu kustarehe na tabaka la wanyonge kufanya kazi za shida kuwatumikia wale mabwana. Ndio maana maendeleo si hoja peke yake. Ugawanyaji wa maendeleo yanagawiwa kwenda kwa nani na nani na nani na nani. Tumefahamiana? Na nchi nyingi za Kiafrika zinakuja kupata tabu baada ya uhuru katika ugawanyaji wa maendeleo. Unakuta sehemu moja ya nchi imeendelea sana, halafu sehemu nyingine imeachwa we muda mrefu. Na ndio maana zilipokuja tena kuibuka siasa za ushindani wa vyama vingi vya siasa, wale walioachwa nyuma kwenye maendeleo wakageuka upinzani moja kwa moja, kwa sababu barabara za lami hazijafika, maji si ya uhakika, umeme si wa uhakika, shida, dhiki, maisha magumu, wakaanza kupinga, kwa sababu hakuna equal distribution of development, hakuna ugawanyaji au usambazaji sawa sawa wa maendeleo. Kuna sehemu zinaendelea sana, kuna endeleo haziendelei, zinadumaa. Sasa Firauni si kwamba hakuwa mtu wa maendeleo, lakini alikuwa anaendeleza tabaka lake tu. Ili tabaka la wana wa Israeli anawafanya kuwa ni wafanya kazi. Na yale maneno ya kusema usiwatie akili, usiwape maendeleo, waendelee kuwa wana shida, waendelee kuwa wajinga, waendelee kutumika. Ndio akili ya Firauni. Ndio maana nasema tukisoma kisa cha Nabii Musa, tukasoma na habari za Firauni, ndani yake kuna mambo ya utawala, ndani yake kuna mambo ya siasa, ndani yake kuna mambo mengi ya ziada ambayo ni lazima wakati mwingine tuyaseme. Biayatina, tulimpeleka Musa, tulimtuma Musa kwa aya zetu. Aya hapa maana yake ni miujiza, sio aya hizi aya za Qur'ani au aya za Taurati. Neno aya katika Qur'ani linakuja kwa maana nyingi. Linakuja kwa maana muujiza, linakuja kwa maana tukio la kijiografia, linakuja kwa maana ya aya ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Geographical phenomena, tukio la kijiografia pia linaitwa aya. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu, waja'alna al-laila wan-nahara ayataini, tukaufanya usiku na mchana kuwa ni aya mbili. Aya mbili vipi? Alama za kijiografia za mwenendo wa hii dunia pia zimeitwa aya. Halafu aya vile vile muujiza, kama alivyosema Nabii Saleh, hadhihi naqatullahi lakum fiha aya, huyu ni ngamia wa Mungu, mnayo ndani yake muujiza. Aya akaita aya. Halafu kuna aya ndio aya za Qur'ani au aya za Taurati au za Injili au za Zaburi. Hapa aya haijabeba maana aya za Taurati, imebeba maana aya kwa maana ya miujiza, na sababu yake iko wazi. Taurati imemteremkia Nabii Musa baada ya Firauni kuangamia, baada ya kuzama Firauni kwenye maji, wakaokoka wana wa Israeli, wakaenda zao jangwani.
Huko ndo ilipoanza kuteremka Taurati. Kabla pale hakukuteremka Taurati. Pale Misri wakati anapambana Firauni, Nabii Musa alikuwa bado hajateremshiwa nini? Taurati. Kwa hivyo yote yaliyohusika baina yake na Firauni yalikuwa hayahusiani na aya za Taurati, yanahusiana na miujiza aliyopewa. Tumefahamiana? Biayatina, kwa miujiza yetu. Na kwa nini apewe miujiza kwenda kwa Firauni? Kwa sababu Firauni alikuwa mtawala anayemiliki mpaka wachawi. Kwa hivyo kupambana naye kazi yake si ndogo. Ukenda hivi hivi tu mikono mitupu anakubwaga. Si lazima uende na nyenzo za kupambana naye. Na hii inatufundisha nini? Kwamba mapambano siku zote yanataka maandalizi. Usijitose tu kwenda kupambana wakati wewe huna nyenzo. Mimi siku moja niliombwa nende nikapambane na mtu mmoja katika eneo fulani la Tanzania hii, lakini yeye ni mganga wa kienyeji, anapiga ndumba kweli kweli. Shekhe, njoo tusaidie, huyu anapotosha watu. Lazima sasa ukenda usende tu kavukavu hivi, una janaba hujasali salatul istikhara, hujasoma munjiati, hujafanya yale mambo yanayotakiwa. Yule jamaa aliposikia mimi nakwenda, alipiga makafara ya nazi, nji ya panda, sio alichinja, sio alifanyaje, lakini mimi huko nilikotoka na mimi nikajiandaa kweli kweli. Kwanza usiku nikasali sala usiku, nikasali istikhara, nikajizingua mimi mwenyewe kwa muawidhati, nikaenda niko vizuri, tukapambana. Mwisho kaambia wewe umekuja na kinga nyingi sana, kile nilichokifanya hakifanikiwi. Kwa hivyo unapokwenda kupambana lazima na wewe umejizatiti. Usiende tu kwenye mapambano huna silaha. Kwa Nabii Musa kapewa silaha, biayatina, kwa miujiza yetu akapambana. Ila Firauna, kwenda kwa nani? Kwa Firauni. Firauni ni ismu la yansarifu, haikubali kisra. Ila Firauna, kwenda kwa Firauni. Na wanasema hili jina Firauni si jina halisi lake yeye kwa kuzaliwa, lakini hili wanalizungumza watu wa historia zaidi. Qur'ani na hadithi za Mtume salamu haziwezi kukupa hichi kitu, kwa hivyo si lazima kukishika sana, lakini ndio dunia leo. Hati dalili, lete aya inayosema Firauni si jina lake halisi, lete hadithi ya Mtume inayosema Firauni si jina lake halisi. Hakuna aya iliyosema Firauni si jina lake halisi, wala hadithi ya Mtume salamu inayosema si jina lake halisi. Ni historia inasema. Sasa ukitaka shika, ukutaka acha, sikulazimishi. Wanasema neno fir manake mwenye, na aun msaada, kama ilivyokuwa wataawanu ala albirri wattaqwa. Na lugha yao Kiegyptian, Kikopti kile kinaingiliana na Kiarabu, mengine ni ya Kiarabu, mengine si ya Kiarabu. Firauni manake mwenye msaada au mwinyi msaada. Hatawali bila kusaidiwa, ana wasaidizi. Kwa hivyo mwenye msaada au mwenye msaada ndo Firauni. Na jina lake halisi wanasema yule aliyemlea Musa anaitwa Seti. Jina lake Seti, ndo ile karata namba 7 inaitwa Seti. Yule ndo Firauni, anachorwa kwamba alipokuwa kijana kabla hajanyonyoka nywele, ndo aliyemlea Musa. Na wanasema Firauni yule alikufa, akatawala mwingine waliolelewa pamoja naye akaitwa Firauni, lakini huyu mwingine anaitwa Ramsis. Kwa hivyo kuna Seti na Ramsis, na wote ni mafirauni, na Musa akakutana nao. Lakini haya utayapata kwenye historia, na kama ukenda Misri kwenyewe, kwenye museum, kwenye makumbusho ya Misri, ndio utayakuta Seti na Ramsis. Ila Firauni, kwenda kwa Firauni. Wa malaihi, na jopo lake. Malai ni jopo au tume au kamati au baraza, utakavyo tafsiri. Wa malaihi, na jopo lake, tume yake, kamati yake, baraza lake, ndio malai.
Alikuwa anatawala kwa kushirikiana na hilo jopo au hilo baraza. Waingereza walikuwa na mfumo huu zamani, walikuwa na kitu kinaitwa House of Lords, baraza la matajiri, mabwana, kwa sababu ile nchi ilikuwa imegawiwa. Kuna maeneo ni ya mfalme, kuna maeneo ni ya chifu tu. Unguja nzima hii yuko chifu mmoja, na Pemba yuko chifu mwingine. Kwa hivyo mfalme hawezi kutawala peke yake mpaka wale machifu washiriki katika ule utawala wake. Kwa Firauni alikuwa ni kiongozi wa juu, lakini yamegawika mamlaka yake kwa wale machifu ambao wote wanaingia kwenye lile baraza la utawala la jopo linaitwa mala, au ile tume, kamati, baraza. Ndio wengine wakasema hata pale poambua wa Firauna dhil autadi, na Firauni mwenye vigingi. Havikusudii vigingi vile vya kuzuia hema uturubali, wanakusudia wale watawala wadogo wadogo walioko chini wanaomsaidia kutawala na jopo lake. Sasa Firauni akitaka kuamua analiita lile jopo, na lile jopo lina watu wa aina mbali mbali mbali. Kwa hivyo akamtuma kwa Firauni na lile jopo lake au ile kamati yake, tume yake au baraza lake la utawala. Faqala, akasema Nabii Musa kwenda kuwaambia wote, kumwambia Firauni na jopo lake, inni, hakika mimi, rasulu rabbil alamina, ni mjumbe wa Mola wa vilimwengu vyote, nimetumwa na Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu wote. Alalamina, wengine watafsiri walimwengu, wengine wanasema vilimwengu. Wako wazee wa zamani wasema alhamdulillahi rabbil alamina, shukrani zote zinamsaikia Mwenyezi Mungu Mola wa vilimwengu. Sasa vili, na wengine wanasema walimwengu. Ukisema walimwengu wanakuwa watu tu peke yao na malaika na majini. Ukisema vilimwengu mpaka wadudu, mpaka wanyama, mpaka miti vinaingia.